Nikukaribishe katika sehemu ya saba ya kipindi hiki cha Mjue Jini Qarin au Jini Wako. Na katika sehemu hii ya saba ya kumchambua jini huyu Qarin, insha Allahu taala, leo tutazungumzia jinsi unavyologewa qarini wako. Yaani mtu anaweza kuloga kupitia qarini wako na mateso yake yatakuwa ni yapi. Nisikilize kwa makini sana. Nikwambie tu kama wewe ndo kwanza bismillah unaanza kufuatilia kipindi hiki, hapa nyuma yako vimepita vipindi 6 vya jini huyu au mtambue jini huyu Qarin. Inshallah unaweza kufuatilia kutoka kipindi cha kwanza ili uelewe zaidi, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na hichi ni cha sita. Uzuri ni kwamba havina dakika nyingi, dakika hazizidi 10, unakuwa umekwisha elewa, naingia katika kipande kingine unaelewa. Maana kumzungumzia huyu Qarin kunahitaji maelezo marefu sana, hivyo hatuwezi kuzungumza kwa mara moja kuifanya video ikawa ndefu sana. Kwa hivyo tosheke na haya inshallah. Leo tunamzungumzia Qarin katika section ya kulogewa qarini wako. Iko hivi. Zamani ilikuwa watu wanaloga tu, hasa kwetu sisi Afrika. Watu wanaloga na kutegea kitu, analoga kiasi ya kwamba hata ukimpata mtaalamu anayekutibia na kutibia mapema haraka tu siku 2 3 umekwisha pona, ndio umekwisha pona. Na ndio maana zamani ilikuwa kuna kanuni, au ukienda kwa daktari anakuambia nitakusomea siku 3 utapona, na unasomea siku 3 unapona, nitakutibia siku 3 unapona, siku 7, siku 12, siku 14 unakuwa umepona, kwa sababu hata matatizo yalikuwa si kwa kiwango hiki tulichokuwa nacho leo. Leo hii wachawi wamekuwa kiakili na wanaelewa zaidi. Wamegundua katika maisha ya kila mwanadamu yupo qarin, jini ambaye amewekwa kwa ajili ya kumharibia mwanadamu huyo mambo yake. Sasa anachokifanya mganga wa sasa hivi, anachokifanya mchawi wa sasa hivi ni kufanya communication na qarini wako. Akifanya, kumbuka qarini ujue ni nani, rudi katika vipindi vilivyopita. Anafanya communication na qarini wako katika makarini wa kijini, anafanya communication na qarini wako, anazungumza naye. Kishazungumza naye, wanakubaliana wao. Sasa wanakubaliana moja katika vitu viwili. Kitu cha kwanza, wanaweza kukubaliana. Wanakubaliana kwamba mimi huyu mtu sitaki afanikiwe katika jambo fulani. Kwa kuwa yule qarini ni shaitani na wewe hukufanya jambo lolote kuhakikisha huyu anakaa katika njia iliyokuwa sawasawa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa iyaya walakin a'anani Allah fala ya'murni illa bikhair, kwa kwangu kasilimu bwana haniamrishi katika mambo mabaya. Sasa sisi wengine wetu bahati mbaya ni kwamba wako wanatuvurugia maisha yetu na namna nyingine. Sasa yule mchawi au yule mshirikina kwa namna yoyote ya aina ya uchawi ambayo anaitumia, atakaa na yule qarini, kisha atamwambia mimi sitaki huyu afanikiwe katika jambo kadha wa kadha wa kadha. Kwa nataka jambo liharibike, nataka huyu ni mwanamke asipate kabisa hata mwanaume wa kumwambia mambo, lengo sitaki aolewe. Basi mwanamke huyu ataishi aliyakuwa hatopata mwanamume. Kwa nini? Kwa sababu kila atakapokuwa karibu na mazingira ya kupata mwanamume, basi yule qarini yeye atamharibia asifanikiwe. Kila mwanaume atakayeonyesha nia, yeye atamharibia. Au pengine mchawi au mshirikina yule au adui yule aliamua kumwambia qarini, nataka huyu apate wachumba wampose kabisa, lakini wasioe au apate wanaume wamchezee. Ndicho kitakachoendelea katika maisha. So ukiona yale matatizo mengi ambayo unayapitia wakati fulani huwa ni makubaliano baina ya mshirikina fulani na mchawi fulani, na hapo utaenda sehemu yote kutibiwa. Kama yule tabibu hajui kuhusiana na qarini, basi maana yake ni kwamba utapitia changamoto, utapitia tabu, hutofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu pengine tabibu atajua na jini Mahaba, atajua na jini Maimuna, atajua na jini Subiani na jini Makata, atahangaika na jini Mahaba, Maimuna, Subiani, kumbe anayekusumbua ni huyu qarin. Au pengine unayo jini Mahaba kweli, lakini qarini ndio chanzo kikubwa cha matatizo uliokuwa nayo. Au anachoweza kukifanya yule mchawi, anatengeneza uchawi wake, kisha tengeneza uchawi wake wa kukuharibia na kufelisha mambo, anamkabidhi yule qarin, ndio anakuwa muwakila, anakuwa wakala wa ule uchawi. Yule qarin anakaa nao ule uchawi. Sasa kwa sababu yule qarini tulishakwambia anakufahamu vilivyo, anajua maisha yako yote, anajua namna unavyoishi, maeneo yako unayopitia na kila kitu, anakaa yeye ndo anakuwa na ule uchawi. Kwa hiyo ukikusudia kwenda kwa mganga, ukikusudia kwenda kwa shehe, ukikusudia kwenda kwa mtaalamu, yule qarini wako anakuwa anajua huyu saizi anakwenda kwa shehe, huyu shehe anaweza kumtibia, anakwenda kutibiwa, huyu mtaalamu anaweza kumtibia. Qarini anauhamisha tule uchawi, au anaweza kukuponya kwa muda fulani, alafu baadaye matatizo yakaweza kurudi. Hapo ndio unakuta mtu anakuwa anatibiwa, anapata nafuu, baada ya muda matatizo yanarudi tena, anatibiwa, anapata nafuu, matatizo yanarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu huyu qarini ndo amekuwa chanzo kikubwa cha matatizo ambayo yeye yanamkabili katika maisha yake. Lakini pia Inakuwaje kwa mtu ambaye yeye anatibiwa, anasomewa, jini anapanda, ninatoka ninatoka, then kesho yule jini anapanda tena, ninatoka ninatoka, inakuwa namna gani? Ziko sababu nyingi sana, lakini moja ya sababu kubwa ni huyu qarini anakuwa tayari amekwisha ambiwa, bwana, mimi nimewatuma majini kuja katika mwili wa fulani binti fulani, fulani bin fulani, lakini hawatakiwi kutoka. Kwa hiyo yule jini hata akiadhibiwa vipi, akilia, akiwa na dhamira ya kutoka, ukimwacha tu karini yule anamzuia, hakuna kutoka. Kesho yule anapanda tena, anasomewa. Kwa hiyo inakuwa hivyo, matatizo juu ya matatizo, wakati fulani ni qarini. Huko mwishoni mbele katika vipindi tutakwambia unadhibiti vipi na kwa nini watu wengine makarini wao wanakuwa hawana nguvu na kwa nini watu wengine makarini wao wanakuwa na nguvu. Ili mradi tuelewe kwamba ukilogewa qarini basi umefeli kwenye maisha yako. Na anakulogea vipi qarini? Kukulogea qarini ni anatumia moja ya vitu vitatu. Aidha anatumia mavazi unayoyavaa, au anatumia athari kutoka katika mwili wako, kwa maana kucha, yani kwa nini, kwa maana ya kucha zako au nywele zako, au anatumia unyayo wako kwa kuchukua sehemu uliyokanyaga wewe katika unyayo wako. Au jambo la nne ambayo anaweza kufanya yule mshirikina ni kutumia majina yako. Yani vitu vinne vikitumika, ujue umelogewa karini wako. Zikitumika nywele, kucha, kitu chochote athari ya mwili wako, au ikitumika nguo zako, mavazi unayoyavaa, au ikitumika unyayo wako, mtu akuchukua unyayo wako, au yani unyayo inamaanisha umepiga hatua, umekanyaga pale, akaenda akachukua pale. Au jambo la nne, mtu akatumia jina lako na jina la mama yako, yani majina yako mawili, jina lako na jina la mama yako mzazi, akayatumia haya, basi anakulogea qarin na hali inakuwa mbaya zaidi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri. Kazi yangu na jukumu langu ni kukukumbusha kwa yale mambo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine umeyasahau au huyajui, ili ujue wapi pa kuanzia matatizo yako kuyatatua na changamoto zako. Ukiwa na swali, wewe niulize, namba yangu ya simu ya WhatsApp inapita hapo chini ya skrini yako, inshallah wewe niulize nami nitaweza kukujibu biidhnillahi taala. Lakini pia nikuombe, kuna mambo mengi ya kuyapata kupitia channel hii. Hapa kuna dua, kuna nasaha, kuna mawaidha, kuna mambo mbalimbali utaweza kuyapata. Kama bado hujasubscribe kupitia channel hii, tunakuomba subscribe, na kama unafuatilia kupitia TikTok basi hakikisha unatufollow inshallah. Ukiwa na swali, namba yangu ya simu ni hiyo, uliza nami nitakujibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.